Hodi. Kwa majina naitwa Julius Thiong'o Waithera. Lakini watu wananiitaga Julie Thiosh. Mimi nafanya kazi ya garbage collection, recycling. Na pia mimi ni msanii. Process yangu ni kiamka na collect garbage twice in a week, na collect Friday na collect Saturday. Process ya Friday kwangu inakuwaga very simple, lakini iko na the whole process ya kuanzia kwa kubishia wateja. Kwanza nikiamka lazima tu wenyewe usafi, kitu ya kwanza. Kitu ya pili una check familia vile iko, ka kila mtu ameamka unaangalia health yake, ka kila mtu ako poa, unatoka. Nikitoka naanza na garbage yangu ndo nafanya beba ya kwanza na iweka nje ya gate. Then tunaenda kubisha milango, ule mwenye hajatoa takataka tunamwambia atoe garbage, tukilipishanga. Ule mwenye alikuwa na balance tunambishia, anatupatia pesa yetu, tunabeba garbage. Huyu sasa ndo ana collecting kwa hii shughuli yetu, yeye ndo huwa ana collect finance. Sasa hii I think Kenya nafanya hapa ni kulipisha, nalipisha garbage hizi zenye tumebeba, na ndo anawabishia, wanamfungulia itishe do. Umefinya bell?
Nimefinya bell. Mi naitwa Mary. Mary wa garbage. Ndio nikumbuke haraka. So nikikupe namba nakwambia uniandike Mary wa garbage. Ndio nanoka hapa sahi. Ni month ingine ya tatu nataka kupatana nao. Poa.
Ni do unaitisha, useme ni do unaitisha.
Ndio ni pesa naitisha. Na ndio tunanokingi bell huku. Ya, tunangojea msee atoke. So tunabonga tu na yeye vizuri. Ndio anatulipa monthly monthly yetu. Ya, kila month tunakuanga tu hapa. Leo napeananga pepa nikichukuanga hiyo do. Thank you. Nadhani tumemalizana na hapo. Sometimes hii job yetu inakuanga challenge sana juu saa zingine unaweza pata mtu ameamka na mamoods. So hufai kumchukulia vibaya, unamuongelesha tu vizuri juu hujui ni nini imemkasirisha. Unaona? So ina havingi tu unakuwa tu pia wewe mpole. Saa juu mkikasha kuja nyinyi wote juu yenyewe hatuwezi fanya kazi venye inafaa. So ukipata mtu amekuja juu, saa zingine mtu amekuongelesha vibaya, saa zingine mtu ameamka na maamuzi zake na wewe unataka do, inabidi umemwacha na cool. Maybe next time unarudi unapata maybe ako sawa, maybe anataka kuapologizia, maybe akwambie ilikuwa hivi na hivi. So ina have na take tu venye tu kuko. Ni kazi tu kama tu zile zingine, hazinanga, hakuna kazi inanga challenges zake, si ndio? Lazima tuteremke na lazima tupande, si ndio?
Hiyo ndo process tunaanza nayo. Then tunakuja tunazitoa kwa maploti, tunaweka nje ya mageti, tunakuja na lori, tunaweka kwa lori. Tukishaweka kwa lori tunazileta sasa huko kwa collection point.
Mimi naitwa Valu, garbage collector mtaani Ruai na wakanda Julius Thiong'o, First Wave Environs. Nilichagua hii kazi ya garbage juu enyewe hakuna kazi mtaani. Tulikuwa tu tumetulia huko mtaani na pia pressure pia, si unajua pia pressure lazima itaingia tukiwa wengi. Sasa nikaona nijiondoe kwa rende ya maboys, nikuje nichape works huku chini. So kwa hii kazi mi hurauka Friday daily. Kila Friday lazima nirauke. Ni board gari kutoka Kayole to Ruai. Juu huko ndo mi hufanya wera Fridays. Alafu kazi sasa inaanzianga huko, nivae gwanda yangu huko, niingie nianze kusurubua. Kusurubua ni kutoa takataka kutoka kwa mlango ya msee, nazishukisha tunazipeleka kwa pahali pamoja penye gari ikikuja inapita nazo, inaileta huku collecting point.
Ndio ipelekwe dump site. Hii job yangu inanga pressure. Ni kutulia, kurelax na kutumia akili tu, usikuwe kupangwa pangwa. Na usumbuani na mtu. Mimi nimefanya job kwa kampuni fulani inaitwa National Relocation Company. Naona huko sasa mimi ni msee mwenye nimeishi mtaani, kupangwa, makelele za wadosi mi sipendi. Si kaa huko hivi ni be your own boss. Hata kama uko na boss lakini unakuwa your own boss bado. Challenges ni mingi. Kazi kuna siku zenye lori labda imeharibika itakuja kazi usiku kwanza. Hiyo ni moja enye lazima tu niseme. Lori kukosa kuja kazi hiyo siku, unarauka asubuhi. Saa zingine tena ikuje kaa imechelewa. Saa zingine unaweza enda ubishie mtu usikie ati aliibiwa kitu hiyo siku. Next week ukikuja wanasema ati nyinyi watu wa takataka mlichukua juu ilikuwa Friday. Hizo ndo ma challenges mingi zenye si tuhupitia. Sijaipatana na scenario mbaya kwa hii kazi. Scenario poa kwa hii kazi iko juu unaweza patana na msee ako na mbulu imemchokesha akupatie. Mbulu ni TV yani, ako nayo. Unapata na mtu ako na tu kitu yenye imemchokesha, anataka kuidispose akupatie uende nayo. Hapo hivyo naye tunakuanga tumekauma. Hiyo ni design nyingine ya kusema tunakuanga tumefurahia. Job yangu mi huifanya Friday, but hizi siku zingine bado niko job tu mtaani. Kama mtaani lazima tu tusafishe. Na bado ni do. Enyewe kwa gava mi sioni kenye inatusaidia sahi kwa sahi. But enyewe pia si tunahitaji mboka pia sisi. Kwanza hii kazi ni mingi sana, si wote lazima tukule. Tunataka ituokolee. Hii garbage collection ni kitu yenye inaokolea, ukiangalia ni lazima, inafaa.
Chokora, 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 chokora msafi, chokora, chokora, chokora maganji, chokora, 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 chokora mabling, chokora, chokora, chokora masling, chokora, chokora, chokora akili, chokora mwili, sijali we ni nani ama yako dini, tuko kila mahali kwenye kijijini, tuko town ndani, tuko nat ndani hadi kwenye mtaani, tuko kila mali, tunatafuta mali, tunatafuta mali, tunasaka ganji bila kujali usafi uchafu kwetu ni ganji, boro hai ikatai ha music malita music matisha utanifollow kwa Twitter chokora na tisha tumepiga mapicha wako wengi wa super heshimu kitambi juu mlima uisha chokora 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 msafi chokora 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 maganji chokora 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 mabling chokora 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 masling chokora chokora kila kitu uko nayo niko nayo mara mbili, kila place unafika kwangu mara pili na kwangu wa kwanza alafu wewe wa pili utaja nipite labda ufuate
Bye, bye. Tuwe safiri kama mzee kama ingine akienda kwa kanisa anaona bomba kutoka.
Hii kizima iko na raha.
kama ha chokora smata chokora chokora matata chokora chokora
Mguu ikizunguka tu hivi. Ai.
Kwa majina mimi naitangwa Samson Muiruri Njoroge. Mimi nilikuwa nafanyanga kazi ya graduation. Nilikuwa nafanya tengenezanga hizo maua, lakini wakati wa corona, wakati corona ilianzia, hizo makazi zilisimama. Nikajipata siyuko, saa nikaa siyuko kazi. Ndio maana nilirudi nikaingia kwa hii kazi ya takataka, nikaendelea. Juu maisha haiwezi simama. Zile vitu zingine zinasimama, lakini maisha lazima tu itaendelea.
Ah, sawa. Sasa ukicompare hii kazi yenye unafanya garbage na hiyo ingine, unaona gani iko fiti?
Hii naonanga bado iko fiti juu sahii kama ni chakula huku, chakula ya tumbo huwezi kosa.
Eh.
Eh? Na bado kuna zile shughuli mtu anaendelezanga. Bado unapata unafunga tu mifugo, unatuma nguruwe.
Mm.
Yaani wewe unapata tu chakula yako ya leo na bado una shughuli, una shughuli bado unaendeleza.
Mm.
Eh. Siwezi sema ni kazi mbaya, iko sawa.
Okay.
Eh.
Unaweza kuwa kuna changamoto unapitia?
Changamoto ni mingi.
Eh.
Eh.
Hebu tueleze.
Changamoto ni mingi sana. Juu unaona saa zingine sasa tuko huku.
Dereva wetu hataki kujua kama uko sawa huku juu, kuna machupa unaweza katwa, hata saa zingine unakatangwa na chupa unamaliza hata mwezi mmoja hujakuja job, na familia lazima ikule. Vitu kaa hizo lazima tupatane nazo.
Okay, alafu kuna venye unaweza ona kuna kwa hii kazi yenyu kuna vitu mko short yenye mnaweza taka labda agencies zenye wanaweza support wa support nao kama gava for example ama kitu kaa hiyo.
Vitu kaa hizo, vitu kama gloves, magambut tunafaa pia tunapewa. Na bado tuko na MCA. Tuko na MCA anasimama wa hii kazi bado ya takataka. Anaitwa David Wambiro. First Wave.
Wazi wazi wazi. Haya, kuna anything yenye unaweza taka kuambia vijana wenye labda wamekaa mahali wanasema hakuna job nini vitu kaa hizo, unaweza waambia aje?
Vijana naweza waambia kazi ni kazi, bora tu mtu asitafiane na vitu mbaya mbaya. Kazi ni mingi. Hata ukichukua maswiti uanze kuuza uza huku hivi kwa majam, lazima utapeleka mtaa kitu.
Sawa sawa. Any last words, ile maneno ya mwisho yenye unaweza sema tukimaliza?
Na watu bado wasitudharau. Sisi tunakuanga kazi na tuko na mafamilia, tuko na mafamilia.
Familia.
Asante.
Sawa sawa, asante sana.
Okay, kwa majina mi naitwa Samuel Ken Oundo ama penye nafanya kazi najulikana kama Juma. Okay, before corona mi nilikuwa nafanya kazi ya chef, lakini juu alikuja akafunga, nikaona haijalishi hata kama nilifanya form 4 2011 ati niko na certificate, lazima nikule na familia yangu ikule na cheki. Nikaona instead ya kwenda kuiba, instead ya kuingia kwa ukora, nikaona tu afadhali nifanye kazi ya gabe. So ukiangalia kitu kama Monday to Friday huwa naenda kazi ya upishi, lakini nikimaliza naingia huko chini kwa boma kazi ya kudhora. Then ikifika siku kama Friday naamka kitu kama saa 7 naenda kupika machapo zangu kwa hoteli. Alafu ikifika saa 1 hivi nakuja kazi ya kucollect macabbage. So napata kwamba napata kazi yangu ila upishi napata na bado kazi ya collect macabbage bado napata pesa yangu inasaidia familia yangu na kusomesha mtoto wangu. Okay, sasa mimi haswa Monday to Friday venye nimesema huwa nafanya kazi ya kudhora. Kudhora ni kuchukua hizi machakula za mabaki unaweka, then kuna watu wanakuja kubuy wala nguruwe, alafu zile mali zingine tunaenda kuuza. Then kitu kama Saturday sasa huwa siendi kudhora, nakuja kufanya hii kazi ya Julia ku collect macabbage, then tunapeleka kule boma tunamwaga. Sasa kuna wala anadhora. Sasa sisi kama siku ya la tudhori. Hey brother, challenges ni mob. Challenges ni mob. Juu kitu ya kwanza unacheki kama sisi kwa mfano mimi, kama mtu kama mimi ni mtu niko na familia unacheki. Lakini sasa wakati tunakuja huku kazi, watu wanakuita chokora, wengine wanakuona kama wewe ni mwizi, wengine wanakuona kama wewe ni mkora, unaelewa? Lakini pia sisi ni watu tuko na familia, tuko na manyumba zetu, unacheki. Au kuna wengine baada hapa ni ma student, unapata hii kazi bado kuna watu wanasomesha watoto wao, unaona? So ni kitu by the way, yani unajiajiri mwenyewe alafu unafanya ukiwa comfortable na ukiwa na roho moja. Usiangalie la watu wanasema, usiangalie la watu wanaongea nini, bora unajua chenye unapata kwa hii kazi. Okay, kusema ukweli, huko penye before COVID ikuje, nilikuwa na kitu kama 400 to 500 per day. Lakini for example, ukiamka uende pale penye tunapeleka hii takataka saizi, urauke huko saa 11 uanze kudhora, utapata chirambe moja ni hii gunia ya Uhuru bagi. Hiyo moja ni 80 bob. Ukifika kitu saa 3 uko na kama tano. Tano ni 400. Mali hujaeka hujaanza kuuza, unacheki. Ikifika jioni, aki kama una ngiri moja sijui unaweza kuwa unafanya kazi gani. So hii iko na mapato kuliko hata zile kazi zingine. Okay, mimi kitu naweza waambia, haijalishi kama umesoma ama hujasoma, usiangalie makaratasi zako, usiangalie unini. Unajua watu wengi wanahangaika saa hii, unapata mtu ameingia kwa wizi juu anasema hakuna job, lakini once umejua ni nini unatafuta, hata kama ni kufungua sewage, ku unblock sewage, uta unblock na utapata pesa yako, unaelewa? So kitu jitume, hata kama ni kucollect matakataka, wewe fanya, bora isiwe ni kazi ya kuiba, bora isiwe ni kazi ya kupiga umalaya. Fanya kazi hata kama watu wengi watakudharau, hata kama familia zitakudharau, zitakushusha hadhi yako chini ama watakutenga, as long as you know what you are getting. Yeah. Okay, kitu naweza ambia watu, for example, ukituona tumekuja maybe kwa mtaa yako, Tumekuja kwa estate yako collect macabbage, tuchukue kama sisi ni binadamu kama watu wengine. Mwache kutuita machokora, mwache kutuita majina mengine yenye haifai. Hata sisi ni binadamu, tuko na familia, tuko na mahomes kwetu. Yaani tunafanya hii kazi juu hakuna otherwise. Hatuwezi iba. Ukienda kuiba utauliwa. Afadhali ufanye hii yako hata kama ni ya madharau, lakini upate kitu yenye utakula kesho na kesho kutwa, na ikuwe mwenyewe unajua chenye unafanya, yaani unakula jasho yako. Nashukuru.
Awo. Ha.
This is suicide.
Chokora, chokora, chokora. Chokora, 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 chokora. Chokora, chokora msafi, chokora. Chokora, chokora maganji, chokora. Chokora, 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 chokora. Chokora, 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 chokora. Chokora, chokora mambling, chokora. Chokora, chokora masling, chokora. Chokora, chokora akili, chokora mwili. Sijali we ni nani ama yako dini. Tuko kila mahali kwenye kijijini, tuko tao ndani, tuko nax ndani hadi kwenye mtaani, tuko kila mali. Tunatafuta mali, tunatafuta amani, tunasaka ganzi bila kujali usafi, uchafu kwetu ni ganzi. Boro high in a die. Ha. Mi lead my leader, mi teach my teacher, utanifollow kwa Twitter, chokora na tisha, tumepiga mapicha, wako wengi wa super. Heshimu kijana.
Mimi naitwa Evelyn, Mama Innocent. Nafanya kazi ya takataka. Siku yenye niliingia kwa kazi ya takataka, kitu ya kwanza ni kazi ngumu. Challenges saa zingine mvua ikinyesha unanyeshewa. Jua naye ni jua kali, kama wakati wa jua uko kwa jua kali. Alafu kuna risks mingi sana, unaweza dungwa na chupa ama vitu zingine, vitu sharp objects. Kitu ya kwanza tunafaa tukuwe na gloves na gumboots. Na hata helmets is preferable.
Mi naitwa Karo. Hii kazi ndio nifike kwa hii job. Hii kazi nilianzanga kufanya bidhaa kitambo. Mashida ndio zilitumanga nikam kwa hii job. Dumping na dhora ka paper, nylon, white, maende, plastics, alafu tunapeleka kwa kilo tunapimiwa. Hii kazi imenitoa mbali, inanisaidia kwanza vile navaa ni hii kazi imetuma nikae hivi. Kulipa keja ni hii job imetuma tu nilipe keja. Watoto wakule wasome ni hii job tu.
Mwenye anaweza taka kufanya kazi ya garbage.
Hii kazi ya garbage inadai ni pesa yako ya cash money, si yani haina furugu. Hii kazi iko tu sawa.
Sema kuamuka ni saa zile unataka.
Kuenda home ni saa yenye unataka, hujaandikwa, hujafungiwa. Yaani unaweza kuja urudi ukitaka, ukitaka usikuje usikuje.
Si lazima.
Ni kazi yani inadai bado.
Iko sawa. Vijana utawaambia nini? Wanaweza fanya hii kazi? Wale wako na maringo, wanaogopa uchafu.
Wale wako na maringo itabidi tu wakae mtaani na maringo. Wenye wanataka kufanya kazi wakae tu wafanye job.
Kwa majina naitwa Samson Muthusi, lakini sana sana mtaa najulikana kama Mutuko. Na mimi ndio chairman wa hapa dumping site B3 ya Quarry Road. Kitu ya kwanza ni kumake sure kiwanja ni safi. Kitu ya pili kupanga wamama vile watafanya kazi, lakini wako free. Na vijana pia discipline kwa kila mtu, kwa vijana na wamama. Sana sana tunatakanga discipline. Unajua mtu anaendanga unatafuta kazi, unakosa kazi, inabidi kazi ni kazi sasa. Sasa mimi nilijipata tu nimeingia kwa dumping site na nikaanza kazi. Tulianzia kwa masojo huko ng'ambo ile. So wakakuja wakaleta shida, wakasema hawataki garbage. So ilibidi tukuje huku, tukuje sasa tuanze huku. Na kuanza huku ilikuwa ngumu sana, lakini tulijaribu mpaka tukamake it, mpaka mahali tumefika saa hii. Asubuhi lazima nifike, nijue kama kiwanja ni safi. Kitu ya pili ni kupanga sasa wamama venye watafanya kazi. Kitu ya tatu ni kupanga magari. Alafu sasa jioni kabisa sisi tuko na nguruwe hapa. Jioni kabisa sisi tuna feed nguruwe. Alafu sasa tunaenda home. Yeah, so ni watu wengi sana wameweka nguruwe by the way. Kitu napenda kuhusu hii kazi ya garbage, kitu ya kwanza niko free. Hakuna mtu atakuja kunipanga na nimejiandika. Mimi ndio boss na bado mimi ndio mfanyikazi. Kitu yenye mimi uniudhi, kitu ya kwanza ni kufurugana kwa kazi. Hiyo kwanza hatupendi. Nikiona uko na hiyo tabia hatuwezi elewana.
Na tushatwanga wengi hapo mbeleni walikuwa na tabia kama hiyo ya kufuruga furuga watu, kudharau wamama. Ndio nimesema kitu ya kwanza tunatakanga discipline. Hiyo ndio kitu inaniudhingi zaidi. Unajua watu ni vichwa ngumu na mtu mzima ni mtu mzima, unaweza mwambia kitu unaona ni kama amekudharau. Hizo ni pande ya changamoto zenye mimi napitia. Changamoto zingine ni kama tu for example polisi, si unajua lazima ukule na polisi. So sisi hukula na polisi na nao wanatuwekea security, so ni part of wanatuwekea security, lakini unajua pia ni changamoto juu tunawapatia pesa. Pande ingine tunaumia, unakuta mtu ameenda nyumbani hata kama hana kitu. Kitu yenye naweza taka improviwe ni kama kutafutiwa magwanda ya kazi, gumboot na kitu kama apron ama dust coat. Yeah, ya kusaidia hawa mama wetu na vitu kama gloves. Unajua mama akifanya ile kazi kuna chupa zimevunjwa na kuta mama amekatwa na chupa, so tungeomba letu hizo nini. Garbage collection, kitu ya kwanza ni kumake sure usafi huko kwa mtaa, na so unajua hii ni kama nini collection point yetu hapa, so tunatoa garbage huko mtaani tunaleta. So kitu ya kwanza tuna maintain usafi. Faida sisi tunapata kama wana garbage collection, kuna tunakotanga plastic na cartons na vitu kama hizo na vitu kama hizi quencher. Yeah, so inabidi uandike watu juu huwezi fanya hizo kazi zote at the same time, inabidi uandike mtu. Na pia tuko na mawhite vitabu na tissue used ya hizo tunanunua tunapeleka kwa makampuni. Hii kazi kitu ya kwanza huwezi kuwa mwizi juu hii ni kazi na inalipa. Maybe ukuwe mwizi kwa kujitakia, lakini kazi ya garbage inalipa. Naambia vijana pale mtaani, kazi ya garbage inalipa, wakuje ungane na sisi tufanye kazi. Kitu ya kwanza hapa hatuhitaji any document. Hii kazi haihitaji any document ya shule ama nini. So kijana akikuja tuombe kazi, hatuwezi mnyima kazi. Lakini hatuwezi kaa pia na watu mara mbili. Unakuja hustle hapa mchana, usiku uko kodingo. Hii hatujai kubali. Akuje kwanza ananiona kwanza, ndivyo tujue ni mtu aina gani. Unaweza kukuwa na manini huko nje utulete nini zako huku pia. Unaweza kuna tafuta na gavo kuja kujificha hapo. Hiyo kitu ya kwanza hatujai kubali. Lazima tukue tunakujua. Yeah.
Awo. Ha.
This is suicide.
Chokora, chokora, chokora. Chokora, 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 chokora. Chokora, chokora msafi, chokora. Chokora, chokora maganji, chokora. Chokora, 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 chokora.
Mi naitwa Barbara na nina kahoteli huku down kwa dump site ya Kayole. Kile kilifanya nikam huku, unaenda kutafuta job hakuna, ukipata job haulipwi. So nika decide nijitafutie kitu nitafanya, nikapata opportunity huku, ndio nikakam huku. Challenges, kupata capital, hakuna mtu anataka kukuassist, na hata ukipata unatumia process mob ndio upate, hata upati wasee wa kukupatia hata loan. Ni ngumu, maisha ni ngumu. Job huku bado ni kuhustle. Unapata wasee hawana do, wanakopa food, sometimes walipi, mafuta ni expensive, chakula ni expensive, unaenda kwa hao ukiwa na stress. Saa ni kama tu unapata do ya mouth to eh? Inaitangwa hand to mouth, inakuwa so discouraging. Unaona sasa? Ni stress sana, inakupatia stress sana. Unaona, lakini tunang'ang'ana tu, tunajikaza. Alafu environment bado ile iko tu ni God. Unaweza kuwa msick anytime. Unaona? Lakini tunang'ang'ana. Naweza ambia kamingi tu na do, juu kazi ni kusaidiana. Akiniumiza, sitapata kitunguu kwa nyumba yangu, itanuka. Unaona? Anakam na do na mimi nasikia poa. Na nasikia utamu ya job yangu. Akosa kufanya hivyo, mi sitakuwa na peace. Unaona? Unaona kitambo ulikuwa unapata kwa estate ni kuchafu, unapata vitu chafu kwa estate, watoi wako, unapata wameshika shika vitu chafu, lakini kuanzia Gabo ikam, imeokolea sana. Hata ghetto huoni kaa ni ghetto, inakaa kaa esto, unaona? Alafu hiyo collection bado inapea wasee wengi job, unaona? Huku wasee wanakulia hii dump site.
So mi naweza sema imeokolea. Juu kaa kungekuwa na dump site, hata mi singekuwa we na gava ituandiki, so na wewe unatafuta vile utajihasulia. Hivyo ndio naweza sema. Hakuna haja kuchagua kazi. Kazi ni kazi as long as inakupatia wera, inakupatia do at the end of the day. Usiende uibe huko nje, utamadwa. Kuja ufanye kazi kama vijana wengine. Eh? Hautakosa yako ya kwenda home, unaona, ya kukula. Huku kuna do, kama hustle kaa watu wengine. Usiseme hakuna job na kuna opportunities. Hivyo ndio naweza washow. Tung'ang'ane tu mpaka siku ile God atakam. Gava ichange mpaka hiyo time itafika kukuwe na reformed government, kuchange kabisa. Mayouthman wapate job, kukuwe na difference. Unafanya ile kitu una get kwa life yako. Usichague, usiseme tunataka. Hata si tumesoma, lakini sasa hata kama umesoma, hiyo masomo itakupatia do. Lazima uende utafute hustle yako mpaka ile siku utapata hiyo job unatakanga. Una dream mpaka ile siku vision yako ita come through. Usikae kwa hao ukisemanga hakuna job, utakuwa na depression. Toka nje kaa watu wengine, God atakuprovidea. Kitu naweza sema, gava iangalie mayouth sana. Gava tu watu angalie kabisa juu sisi ndio kesho, na kosa kutuangalilia vile tutaishi kesho na watu wetu tutaisha. 'Cause watu watakuwa madingo, wengine watumie drugs juu ya depression, eh? Juu ya nini? Hawana do, wanaona hawana vision, wanaona hakuna watu wanawashughulikia. So mtu anaenda kunywa drugs, anachoma ngwai, anakunywa tei, anashikisha ndio apunguze stress zake, lakini unaona at the end of the day anapoteza life yake pole pole pole, juu hana hiyo opportunity, hakuna mtu anamsikiza, unaona? Na ni poa gava isikize mayouthman ndio tusonge mbele. Hivyo ndio naweza sema. Nilikuwa na wakuku bado. Alafu nikaona mahoteli, hakuna hoteli dump site, zile ziko mbali. So nikaona baada ya watu kwendanga huko mbali, nichangamkie huku chini. Mtu akitoka wera anachangamka, akirudingi wera haraka haraka haraka. Na naweza sema siwezi regret 'cause sikosi ka kitu kangu kakupelekea mtoi kwa hao. It's better 'cause niko self employed. Hakuna mtu ananiambia oh, ni mimi kujipanga kabisa kabisa, unafurahia. So ile watu wamehustle poa na wewe una hustle poa, unaona? Wakihustle poa na wewe unapata do yako, unaona? Lakini kukiwa kubaya na wewe unaenda home ukiwa na machozi. Sasa naweza omba tu gava iangalie hata kama ni huku improve environment na ipatie watu equipments za kufanyia job, unaona? Hiyo inaweza kuwa poa. Mi huamka 4 na prepare vitu za kukam nini kupika. Mdemu wangu wa job anakuja 5, tunakaa mwera huku 5, tunachangamkia job mpaka kitu saa 1 tu anaanza kuja kukula. Ni challenging 'cause huku hakuna maji, lazima uende ubuy maji, unaona? Hata kudeal na watu different na wewe bado tena ni challenging, lakini unang'ang'ana tu mpaka jioni. Siku inakuwa ni hivyo, inaisha hivyo. Soko muende usiku. Soko muende usiku, nalala na vitu, nazichangamkia hiyo saa 10. Unaona? Ndio by 5 niko ready kuhustle.
Awo. Ha.
This is suicide.
Chokora, chokora, chokora. Chokora, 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 chokora. Chokora, chokora msafi, chokora. Chokora, chokora maganji, chokora. Chokora, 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 chokora. Chokora, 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 chokora. Chokora, chokora mambling, chokora. Chokora, chokora masling, chokora. Chokora, chokora akili, chokora mwili. Sijali we ni nani ama yako dini.